إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. إخوة الإيمان، بعدكم حميد الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naiusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Katika maudhui ya khutba yetu ya leo, ikhwata al-iman, tutaelezana na kukumbushana juu ya dhambi kubwa au maradhi ya kuapizana na kutukanana, maradhi ambayo kwamba yameenea kwa baadhi yetu sisi na baadhi yetu sisi tukachukulia kwamba ni maradhi au ni madhambi ambayo kwamba ni madogo sana. Tukaona pia fanashaa alaihi saghir, hata wale watoto wadogo wanainukia wakiona kwamba kuapizana na kutukanana ni jambo la kawaida. Wadaraja alaihi alkabir, na cha kushangaza hata hawa watu wazima waliokuwa ni wakubwa kiumri wakaona kwamba ni jambo la kawaida mtu kutukana au kuapiza. Ikhwata liman, man yal'anu abnaa wal banat, kuna ambao kwamba utakuta wazazi baba au mama huenda kwa hasira zao wakawa ni wenye kuwaapiza watoto wao. Wa hunaka asdiqau yal'anu ba'dhuhum ba'dha, na vile vile utaona kwamba marafiki wanaapizana na kutukanana wao kwa wao. Vile vile utaona hawa hawa marafiki hata salamu zao leo zimekuwa ni za kutukanana na kuapizana, na wakaona kwamba hakuna kitu chochote ambacho kwamba kimetokea kati yao. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu, jueni kwamba anna al-la'na kabiratun min kabairi dhunub, pale mtu anapomlaani mwenzake, haya ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Wa daraja fihi wa'idun shadid, na imekuja onyo kali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'nul mu'mini kaqatlihi, mtu atakapomlaani mu'min mwenzake basi ni kana kwamba amemuua.
Na kama tunavyojua dhambi za yule mwenye kuua mu'min mwenzake. Kwa hiyo utakapomlaani Muislamu mwenzako ni kana kwamba umemuua. Vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yanbaghi lilmu'mini an yakuna la'anan, haitakikani kwa mu'mini yoyote awe ana sifa ya kulaani saa zote. Akikosewa yeye analaani tayari. Mungu akuonyeshe, Mungu akulaani wewe. Mzazi au mama na baba wakosane, mtoto aje akosee kitu kidogo, utakuta yule mama ama baba amalizia hasira zake kwa mtoto. Na haya tunayoyaona sasa mujtamaa wetu, hao watoto wingi ambao kwamba au mabarobaro wingi ambao kwamba tunaona mitaani wanazunguka, tukisema ni hasadi, tukisema wamehusudiwa, wakiwa ni wandazimu, wakiwa wanatumia mihadarati. Sababu ya sisi kuupoteza mujtamaa ni sisi wazazi, kwa sababu yale maneno utakayotoa kwa mtoto wako haujui ni wakati ambapo kwamba Allah amejibu dua yako. Kwa hiyo ikhwatal iman, wazazi, pale unapokosewa hakikisha ni kitu gani unachokizungumza kwa mtoto wako. Usizungumze maneno ambayo kwamba pengine ni hasira ukamharibia mtoto wako. Ndio mmoja anaelezea katika wazee wa zamani, walikuwa wanapokosea kwa wazazi wao, wale wazazi hasira zao kwa kumwapiza, lakini humwapiza kwa dua nzuri. Ondoka wewe mwana, Mungu akuongoze, Mungu akuonyeshe njia iliyonyoka. Hao ndio walikuwa wazazi wa nyuma. Ndio sisi tukapata wazee ambao kwamba walikuwa sawa, hawakuwa ni machizi, hawakuwa ni wenye kuvuta mihadarati, wakawa wako sawa. Lakini wazazi wa sasa wakawa ni wenye kukosea yale ambao kwamba walikuwa wakiyafanya wazee wa nyuma. Mzazi akikosewa kidogo, basi tayari anakuwa ni mwenye kumlaani yule mtoto. Na pale unapomlaani mtoto au mtu yoyote, ujue kwamba umemuondosha katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, angalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameambiwa na masahaba, qila ya Rasul Allah ud'u ala almushrikina, ya Rasul Allah, waombee mushrikina hawa, waapize, wapatie laana ya Rasul Allah hawa mushrikina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aligeuka kwa masahaba akawaambia, inni lam ub'ath la'anan, mimi sikutumilizwa kuja kuwalaani watu, wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa ili niwe rahma kwa walimwengu wote. Angalia, hawa sio Waislamu. Mtume Muhammad akakataa kuwalaani, akasema mimi sikutumilizwa kuja kuwalaani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ewe Muhammad, hatukutumiliza wewe isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikataa kuwaapiza wale ambao kwamba ni mushrikini. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na dhambi hii kubwa ya laana, akasema laisa almu'minu bitta'an, hawi mu'min wa kweli, mtu hawi na imani ya kweli ikiwa yeye atakuwa na tabia ya kutukana, kitu kidogo tusi. Watu wakafanya kwamba ndiyo salamu za siku hizi, wanapotukanana, wanapoonana, kitu cha kwanza ni matusi. Asema huyo si mu'min. Wala laan, wala wenye kulaaniana hao sio waumini. Wala alfahishi, wala wale wenye kutoa maneno machafu hao si mu'min. Wala albadi, wala wale wenye kutoa matusi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawi asema hawi mu'min wa kweli mtu au imani yake imekamilika kisawasawa ikiwa ana tabia ya kulaani. Ikhwata liman, baada ya maneno haya kusikia, anasema Salmatu ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, kunna idha ra'ayna ar-rajula. Salma anasema sisi tunapomuona mtu yal'anu akhau, anamlaani ndugu yake kwa kumwapiza, kwa kumwombea mabaya, raaina annahu ata baban min alkabair, tunamuona mtu kama huyo ameuendea mlango wa madhambi makubwa, yule ambaye kwamba anamlaani ndugu yake Muislamu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunu la'anuna shufaa, wale wenye kulaani katika ulimwengu kama huu wana tabia ya kuwapiza saa zote na kulaani wenzao, hawatakuwa na waombezi siku ya Kiyama, wala shuhadaa yauma alqiyama, na wala hawatachukuliwa ushahidi wao. Bimaana yule mwenye tabia ya kutokwa na maneno ya kuwapiza Muislamu mwenzake au kumlaani, siku ya Kiyama huyo hatokuwa na cheo chochote. Wa'lamu ibadallah, najueni ndugu zangu Waislamu, anna al-la'na min asbabi dukhuli an-nar, kule kupeana au kuapizana na kulaaniana ni sababu ya kuingia motoni. Kama akhbara dhalika al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume, ya ma'shara an-nisa. Wapokezi wa hadithi hiyo anasema kwamba ilikuwa ni baada ya Idi kubwa, Idul Hajj, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita kikundi cha wanawake. Baada ya Idi akawaita kikundi cha wanawake, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna wa akthirna al-istighfar, toeni sadaka kwa wingi na muzidishe istighfar, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, kwa sababu nimewaona nyinyi nilipoenda Isra wa Mi'raj, wingi waliomo ndani ya moto ni nyinyi wanawake. Mtume akamwambia toeni sadaka kwa wingi, wa akthirna al-istighfar, na muzidishe istighfar. Mmoja katika wale ambao kwamba waliosikiza maneno haya ya Mtume, qalat imra'atun minhunna, akasema kumwambia ya Rasulullah, ma lana ya Rasulullah, kwa nini iwe ni sisi ndo tutakuwa ni wingi motoni? Tumefanya kitu gani ya Rasulullah mpaka sisi tuwe wingi motoni? Tuambie ya Rasulullah, ma lana ya Rasulullah. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawajibu na kumjibu yule mwanamke akawaambia, tukthirna la'na, sababu ya nyinyi kuwa motoni kwingi wanawake, tukthirna la'na, munalaaniana saa zote. Jambo la kwanza. La pili, kuapizana. Ukikasirika mtoto wako akikuudhi, tayari wamalizia mtoto wako, zile laana wampatia, wampoteza mtoto wako bila ya kujua. Mtume akamwambia nyinyi mumekuwa wingi motoni kwa sababu munalaaniana saa zote. Kisha akasema sababu ya pili, wanawake kwa nini wako wingi motoni? Watakfurna alashira, na nyinyi munakufuru wema wa waume zenu. Wanawake wanayofanyiwa yote, Mtume anawaambia sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamuyatambui kwa waume zenu. Mume anaweza akakufanyia mema miaka 15 au 20, lakini mume akaja akakosea siku moja kwa kosa dogo, basi yule mwanamke huenda akasahau yote ambayo kwamba waliomfanyia. Ndo mmoja anasema kwamba mke wake amealikwa kwa rafiki yake kwenda kule, baada ya kurudi akamwambia mume wake, kweli kuna watu wameolewa, sio mimi. Kuna watu wameolewa, mimi sijaolewa, na kuna watu wana waume. Mume wake akimuuliza kwa nini, akasema huko nilivyokuona ni kushinda hapa. Yaani huyu mke amekosa kujua zile fadhila na mbio za mume wake anazokwenda kumwangalia, kumlisha, na ile ni nyumba yao wamejenga pamoja.
Lakini kwenda tu siku moja kwa rafiki yake kuyaona mazingira ya kule ni mazuri kushinda kwake, yakamtoka yale ambayo kwamba akasema kwamba kweli kuna watu wameolewa. Na haya ndiyo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kusadikisha kwamba wanawake watakuwa ni wengi motoni, wazidishe kutoa sadaka na istighfar, kwa sababu wanawake wana tabia ya kupeana laana saa zote na vile vile kukufurisha neema za mume wake ambaye kwamba aliyomfanyia. Ayuha nnasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza pia kutukataza kulaani kitu chochote kando na binadamu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata katika upepo, hata katika wanyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukataza sisi kupeana laana. Fa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Imran, tulipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi ba'di asfarihi, katika baadhi ya safari zake, wa mra'atun min al-ansari ala naqatin, na kulikuwa na mwanamke yuko juu ya ngamia, mwanamke wa Kiansar yuko juu ya ngamia. Fadajirat, yule mwanamke akawa ameudhika na yule ngamia wake. Ngamia ni kana kwamba hataki kwenda haraka. Yule mwanamke akakasirika, fala'nataha, akamlaani yule ngamia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fasamia dhalika, akalisikia hilo yule mwanamke amemlaani yule ngamia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema khudhu ma alaiha, ondosheni na muchukue vile viliomo juu ya ngamia huyo, vyakula na mizigo yote ondosheni. Wadauha fa innaha mal'unatun, na mumwache huyo ngamia aende kwa sababu amelaaniwa. Ikiwa mnyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sisi kulaani wanyama, je, sisi kwa sisi binadamu ambao sisi ndio bora tusilaaniane? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ngamia mwacheni aende. Anasema Imran, fakaanni araha al'an tamshi fi nnasi ma ya'ridhu laha ahadun, asema baada ya kuondoshwa vile vitu yule ngamia ikawa anapita kwa watu katika msafara kama yule, na kila mmoja anamkimbia yule ngamia, anakaa kando yake kwa sababu amelaaniwa. Unapolaaniwa ni kana kwamba wewe umewekwa kando na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, wa'lamu rahimakumullahu anna man la'ana man la yastahiqu la'nahu fa inna al-la'nata tarji'u ala sahibiha. Tujue ndugu zangu Waislamu, utakapotoa laana na ile laana haimstahiki yule uliyemwapiza, ukamwapiza mtu lakini hastahiki kuapizwa, ujue kwamba apizo kama lile ama laana kama ile itakurudia mwenyewe. Faqala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda idha la'ana shay'an sa'idat al-la'natu ila as-samaa, mja anapolaani kitu au mtu, ile laana inapanda mpaka mbinguni. Fatughlaq abwabu samai dunaha, milango ya mbinguni inafungwa bila kupitishwa ile laana, inabakia nje. Thumma tahbitu ila al-ardhi, ile laana ikiona imefungiwa sasa milango mbinguni inateremka mpaka ardhini. Fatughlaq abwabuha dunaha, na milango ya ardhi inafungwa vile vile, laana sasa inabakia haijui iende wapi. Thumma taakhudhu yaminan wa shimalan, ile laana ambayo kwamba unayoyapiza wewe ndugu yangu Muislamu, baada ishafungiwa milango juu, ishafungiwa milango ardhini, inabaki sasa inazunguka upande wa kulia na upande wa kushoto. Fa idha lam tajidu masaghan, laana isipopata pahali pa kwenda, rajaat ila alladhi lu'ina, inamwendea yule sasa uliyemlaani. Lakini Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fa in kana lidhalika ahlan, Ikiwa ile laana inastahiki kupatiwa yule ambaye kwamba anayestahiki, basi ile laana itamfikia. Wa illa rajaat ila qailiha, na ikiwa ile laana haistahiki kwa yule uliyemwapiza itakurudia mwenyewe. Hadithi hii inatufunza nini? Sio kila mtu anastahiki kulaaniwa. Kuna watu wengine ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu wengine ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile laana utakayompatia au kumwapiza huenda ikazunguka mwisho ikiangalia huyu hastahiki kuingia kupatikana na laana, basi ile laana inakurudia wewe na inakuumiza wewe mwenyewe. Ayuha nnasu ibadallah. Na katika magonjwa ambayo kwamba yameenea katika zama hizi, wa min ashaddi anwa'i al-la'n fi ma yata'allaqu bin-nasi la'nu al-insani liwalidayhi. Zama za siku hizi watu ni mtu kumlaani mzazi wake, iyadhan billah. Allah subhanahu wa ta'ala tuweke kando. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min akbari al-kaba'ir, katika madhambi makubwa, an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu kumlaani mzazi wake. Qila ya Rasulallah, akaambiwa ya Rasulallah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atakuwa tayari kumlaani baba yake au mamake? Vipi mtu atamlaani mzazi wake? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasubbu aba rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu fayasubbu ummahu. Ni mtu pale utakapomtukana mwenzako ukamtukania baba yake au mama yake, basi na yule akarudisha lile tusi, ndiyo ikawa ni sababu ya wewe uliosababisha baba yako kulaaniwa. Kama matusi ambayo kwamba tunajua maarufu, sio hadhi ya kutajwa katika mimbar matusi kama haya ambayo kwamba leo Waislamu wengi wanatamka bila ya kujali. Akamtukana na kumlaani mama yake, na yule hakukubali, akarudisha lile tusi. Lile tusi linaporudi, basi inakuwa ni sababu ya wewe ndio ulianzisha kutukanwa au kulaaniwa baba yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapofika hadhi hiyo, anasema Mtume, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye kwamba atakayelani wazazi wake wawili. Ayuha nnasu ibadallah, tujue kwamba laana ni dhambi miongoni mwa dhambi kubwa. Unapomlaani mtu, basi ujue kwamba ni kana kwamba umemuua, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunahusiana ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba hata unapotoa laana ujue yule unayemwapiza ni yupi, kwa sababu hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa na masahaba walaani hao mushrikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi sikutumilizwa kuja kuwalaani watu, bali mimi nimetumilizwa kuja kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Ikhwata al-iman, namalizia khutba yangu kwa kuambia wa'lamu anna al-insana muhasabun ala kulli qawlin kana khairan au sharran. Kila mwanadamu ajue kwamba atahesabiwa kwa kile ambacho kwamba anachokitamka, kiwe ni cha kheri au ni cha shari. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu isipokuwa kuna malaika ambao kwamba ni wawili, malaika wa kulia na malaika wa kushoto. Hawa kazi yao ni kuandika kile ambacho kwamba unachokitamka. Waman arada sabila najati, ikhwata liman, yule ambaye kwamba anayetaka, ni wasia ambao kwamba nawapatia na kuzikumbusha nafsi zetu, anayetaka kuokoka na kufaulu katika ulimwengu huu wa fitna, fa alaihi bihifdhi lisan, basi ahakikishe kwamba ameuhifadhi ulimi wake. Sio kila kitu wewe unachozungumza, yani unachotaka kuzungumza chazungumzwa. Hapana, uzuie ulimi wako, utaepukana na mambo mengi. Wasauni amma la yaliku, Na uzuie yale ambayo kwamba hayakuhusu. Funga mdomo wako isipokuwa jambo ambalo kwamba ni lazima la kuzungumza uzungumze. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, man najatu, ni kupi kuokoka ya Rasulullah, ni vipi mtu atafaulu katika ulimwengu kama huu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amsika alayka lisanak, uzuie ulimi wako, uhifadhi ulimi wako. Walyas'aka baituka, walyas'aka baituka, na nyumba yako ikutoshe, uridhike na kile Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kaa nyumbani, ridhika na nyumba yako. Kisha akamwambia wabki ala khati'atika, na ujutie kwa yale ambayo kwamba uliyofanya katika madhambi uliomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo matatu, ukiwa ni mwenye kujutia yale ambayo kwamba umefanya katika madhambi, na ukakaa nyumbani kwako na ukauzuia ulimi wako, basi utakuwa ni mwenye kuokoka katika ulimwengu huu ambao kwamba tulioko sahihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس، فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقدر المصطفى تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضاه وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وقل لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيا بما أسلفتم في الأيام الغالية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن عامر فيه، ولمن ساهم فيه، ولمن ساهم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.